Jumamosi pale Benjamin Mkapa, wananchi wamejiandaa kwa aina tofauti tofauti, lakini maoni yao ni muhimu, na hapa nipo na Ema Yanga, shabiki wa Young Africans, na hapa ni makao makuu ya wananchi Jangwani. Bwana ndugu yangu, vipi?
Shwari kama namshukuru Mungu niko poa sana.
Kama kawaida, uko sawa sawa? Leo kidogo kwa si mara ya kwanza tumekutana makao makuu.
Ndio kwa mara ya kwanza nadhani tumekutana hapa.
Ya kwanza. Vipi lakini?
Yote ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa mwisho, ndio maana tumekutana hapa kwa sababu ndio maandalizi yenyewe yameshaanza.
Yanaanzia hapa. Hapa si ndo nyumbani?
Hapa ndo nyumbani na ndo tunaanzia hapa, kila kitu tunafanyia hapa, afu ndo tunaelekea sehemu nyingine.
Kupika mambo yenu. Bwana, mechi yenu mnahitaji ushindi tu, wakati Mwarabu yeye anahitaji sare ama ushindi. Kwa kuanzia hapo, unadhani itakuwa ni rahisi kiasi gani au ni ngumu kwa kiasi kipi nyinyi kwenda kupata matokeo mbele yao?
Ugumu wa mechi ijayo ni kwamba yani Yanga lazima ashinde. Yaani tuna option moja tu, hatuna mbili wala tatu. Kuna matokeo matatu kwenye mpira, lakini tunahitaji matokeo aina moja tu ambayo ni ushindi. Mwarabu ana option mbili, ashinde ama atoe sare. Sasa tunachotakiwa kwa sasa hivi sisi ni kupambana. Hamasa inaanzia kuanzia kwetu sisi, kwa sababu wachezaji mpaka sasa hivi wanajua ni kitu gani wanatakiwa kukifanya kuelekea katika mchezo huo. Na yani mchezaji yeyote naamini atapiga na kufa na kupona kuhakikisha Yanga inapata matokeo kwa vyovyote vile, yani afe kipa, afe beki, sijui ife jitu, chochote itakavyokuwa, lakini atakao tushinde. Yani tutatumia home advantage kwa uzuri, yani kwa vyovyote itakavyokuwa. Yani pote ile mbali itakalokuwa na liwe, lakini si hatung'oi viti ila walo na liwe.
Mbona viti tena?
Viti si watu wanang'oa viti. Unashinda lakini bado unang'oa viti.
Advantage yenu nyinyi mnacheza na mashabiki.
Ni sawa na si juzi kati mimi niliahidi swala la kwamba mashabiki wasipojaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mimi nitatoa hela. Labda na nikuahidi na wewe.
Okay.
Nikuahidi na wewe kwa sababu vitu vidogo sana hivi, kwa sababu mambo madogo.
Madogo sana.
Kuna watu wanaahidi hela nyingi sana, lakini mimi siwezi kuahidi hela nyingi. Na kuahidi shilingi 50,000 uwanja usipojaa.
Ule uwanja usifika 60,000.
Na zaidi mimi nakwambia pale wanaingia mashabiki sio chini ya 65,000 mpaka 70,000 watajaa pale.
Hii mechi ya Jumamosi.
Mechi ya Jumamosi. Na hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi tayari kuna watu wameshaanza kutoka mkoani kwa ajili ya hiyo mechi, kwa sababu tayari mechi ilipofikia ni patamu. Na wachezaji, mashabiki wote tunahitaji kuwa wamoja, kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo naamini hata yeyote aliyoko nyumbani sasa hivi atakayenisikia, atakayeangalia interview hapa, atajua tu kabisa kwamba ni kitu gani kinachotakiwa. Na baada ya ile mechi tuliocheza kule na hii mechi tuliotoka kucheza na Al Hilal, kila mtu pale ndio nilimwambia, na nilisema baada ya ile mechi kushinda, kifuatacho sasa itabidi tupambane kwa vyovyote itakavyokuwa, tukaujaze ule uwanja ili mradi tu tuwachanganye wale wachezaji wa nini inaitwa MC Alger, ili tu tuwafunge, kwa sababu tunachohitaji ni ushindi, tusupport tunahitaji. Na wachezaji wanajua, mashabiki wao waliokuja hapa leo wamekuja kwa sababu ya kufanyaje, ya kutusapoti sisi na kuisapoti timu. Kwa hiyo nakuhakikishia sio chini ya 65,000 mpaka 70,000 mashabiki watakaokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wasipojaa uwanja, usipojaa na wewe nakuahidi shilingi 50,000 ndio chukua ofisini.
Ema pale ofisini napajua, sio mbali.
Ndio maana nikasema mimi siahidi, mwalimu aliahidi si milioni ngapi? Mimi hizo hela mimi sina. Unajua mchezo wa mpira kama kamari tu, kwamba unapoenda kubeti ni sawa na mimi ninavyoahidi kwamba kuna mawili. Wewe mwenyewe hapa unakubali tu kwa sababu huweki kitu, ila unaamini unaweza ukakosa au ukapata. Kwa hiyo ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo nakuhakikishia uwanja usipojaa mimi nitaongoza hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe lazima niende kwa ajili ya hiyo mechi, ili kuhakikisha uwanja ile nafasi ambayo itakiwa nisipokuwepo tayari itaonekana kuna upungufu.
Na upungufu. Lazima ukajaze wewe.
Lazima nianze na mimi kwenye kujaza uwanja, alafu sasa ndio utafuata watu wengine. Kwa hiyo naamini uwanja utajaa, usipojaa njoo uchukue 50,000 ofisini.
Bwana, Waarabu mpaka sasa hivi bado hawaonekani. ALLY Kamwe walikuwa wanazungumza hapa ndani kwamba jana ilibidi wapokee airport, lakini wamefika wenyewe hawapo wala hawajashuka na hawajui wanakuja lini. Ni kama washaanza bato yao huku nje kabla ya siku hiyo yenyewe, na mashabiki wenyewe wapo hapa wa MC Alger Tanzania.
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, kama una kumbukumbu vizuri, pengine kuna watu wengine hawana kumbukumbu, maana tumeshazoea ile masuala ya watoto 2000. Miaka 2016 kama sikosei, 15, 16, 17, wakati ndo yale tuseme mashindano ya kimataifa yalikuwa ndo Yanga na Simba ndo watu pekee, achana na hizi swala timu nne sasa hivi. Yanga tumeteseka sana kwa Waarabu, tumeteseka vibaya mno. Nakumbuka penalty alikosaga Banuzi kama sikosei Uarabuni pale kidogo, alikuja Manji ndo alitupa hamasa ya kucheza na huyu Mwarabu.
Ile hela alikuja kuwekeza na kuanza kuweka watu vigogo kwa ajili ya kutangulia kwenda Yanga. Tulifika kipindi inaitwa wazee wa Uturuki, kama nakumbuka. Uturuki ni nje ya nchi, sio Tanzania. Kwa hiyo tayari tuna experience ya mashindano ya nje. Kilichokuwa kinatokea, kulikuwa kuna uhuni mwingi sana ulikuwa unafanywa na Waarabu. Usiende Al Ahly, usiende sijui Tunisi, si usiende wapi. Ni sehemu ambayo ulikuwa timu yoyote inayotoka Afrika Mashariki utoki. Ukienda Uarabuni utoki. Kwa nini? Unaanzia barabarani. Yaani kuanzia airport, barabarani, hotelini mpaka uwanjani. Mara ya mwisho atakayenikumbusha, atakayekuwa anakumbuka vizuri, labda Jerry Muro anaweza kunikumbusha vizuri. Mechi moja wameshatolewa uwanjani na helikopta. Wameshatolewa uwanjani na helikopta, fujo. Na hiyo mechi ilikuwa ni sare tu, sio kama tumeshinda, ni sare tu, lakini ogopa fujo zilizotokea nje, huwezi kutoka. Cannavaro anaweza kuwa mtu mzuri sana ambaye anaweza kuielezea hii issue. Hata hiyo ndani alikuwepo. Huyu Jerry Muro. Tumepata matokeo ya mechi kwenye Facebook, si umenielewa?
Okay.
Facebook.
Okay.
Mechi walikataa isionyeshwe. Kamera watu wale kameramani walioenda na timu hawakuruhusiwa kuingia uwanjani kwa Waarabu. Na sio mechi moja wala mbili, ni nyingi hatujaona. Tumehangaika mwanangu, vibanda umiza kutafuta mechi ipi inaonyeshwa. Tunaanza kusearch kwenye simu, ndio unakuta labda kwenye hizi channel hizi za kwenye YouTube ndio unakuta mtu anarusha, au Facebook ndio mtu anarusha. Umeona? Kwa hiyo Waarabu wametutesa sana. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni ushamba wa zamani ambao sasa hivi utandawazi ni kama marudio.
Ni kama marudio.
Utandawazi sasa hivi umeshakuwa mwingi. Sasa hivi kila mtu anajua tu kwamba fulani akifika lazima utajua tu amefika sehemu fulani. Uje usije utajua mwenyewe. Shida yetu tu tunataka kushinda. Unaanza kurukaruka, sio anakuja na vyakula. It is okay, hatukatai. Aje na vyakula vyake, lakini lengo letu sisi tunataka tukamfunge. Sio, umenielewa? Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa lazima afe. Aje asije. Leo nimepita pale airport, kuna basi nimeikuta pale.
Hauelewi elewi.
Ile basi bila shaka imekuja kuwapokea wao kwa sababu niliona kama imebandikwa bango la ninaita MC Alger, bango karatasi imebandikwa, nimekuta basi la BM. Sasa hivi nimepita airport pale, nimekuta basi imepaki pembeni pale BM, basi la BM.
Umelikuta limewekwa logo ya MC Alger.
Limewekwa logo ya MC Alger jana.
Ndio mashabiki wao labda ndio wameshafanya organization hiyo.
Labda inawezekana kwa sababu inawezekana wameshawasiliana kwamba nataka tufanyeje, ndio maana wamekuja.
Sababu wenyewe si wapo Tanzania, washakuja.
Nimekuta ile gari pale. Sio shida, wacha waje muda wote watakaokuja. Sisi shida yetu ni moja, tuna focus na mechi ya Jumamosi.
Kubwa kwa Mkapa waje.
Hicho tu. Na wasipokuja pia tuna advantage kwa sababu tutakuwa tumeshajitoa. Kwa hiyo shida yetu tu wakanyage. Inatosha. Wakisha kanyaga tu pale, oya. Mimi nakwambia hivi, iwe ni unga unga mwana, iwe sijui fanyaje. Wewe hebu acheni utani, atakufa mtu pale.
Kwa kumalizia
Usha kuona mshabiki anatamani kuingia uwanjani acheze?
Ndio siku hiyo.
Hiyo yani hiyo vibe ambayo iko nje inabidi mchezaji alibebe, aliingize ndani ya uwanja, alifanyie kazi. Yaani ile shughuli ambayo sisi tulioko nje tunachokitamani kifanyike ndio tunaomba Mungu wachezaji wakijue kwamba ni kitu gani ambacho nataka kifanyike, sisi tuzame pale ndani tukakifanye. Kwa hiyo ndio tunachoomba Mungu watusaidie kwa hilo wachezaji.
Bwana, kwa kumalizia, taarifa ya mtani wako kutoingiza mashabiki kwako wewe kama Ema umeipokeaje? Kila mmoja ana hisia zake.
Mimi binafsi yani nilitegemea kwanza, lakini nilichofurahi kidogo, nimefurahi kwa sababu wamepunguza adhabu. Si ni mechi moja tu ambayo tayari haina pressure kwa Simba. Kwa Simba tayari wameshafuzu, so haina shida, tutaangalia kwenye TV. Ila kwangu, unajua kuna wakati mtani adui yako muombe njaa, lakini si kwamba atalala njaa, atakula. Ila kwa sababu tayari mwana, kwa sababu tayari ni mtu ameshapewa adhabu, sawa eh? Tutalipokea na nililitegemea kwa sababu ile walichokifanya ilikuwa sio kitu kizuri, sio kitendo cha kiungwana.
Ulitegemea.
Kwa hiyo hata mimi sifurahii yanayoendelea, haitakiwi kufanyika vitu kama vile. Kwa hiyo hata sisi mashabiki tujiangalie, kwa sababu at least mashabiki wa Yanga sisi tuna kadi na tunazilipia na ziko hai. Wale bwana hawana hela kupitia mashabiki wao. Kwa hiyo wanabidi waingie mfukoni walipe. Sisi sasa hivi ingetokea tungeongea hapa hapa, tusingeenda mbali. Hapa hapa tungeingia ndani, bwana sikiliza. Klabu kama klabu tunaomba mtu achie hili swala, tunalipa. Inatakiwa zilipwe lini?
Mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, tuhakikishe kila mwananchi ameweza kutoa hela ya kulipa faini ambayo imevunjwa viti. Lakini wamevunja wao viti, timu ndio inaenda kulipa. Ni kuwalea, yani ndio ile kulea watoto. Yaani watoto wa Mudi hawa wana matatizo. Ndio ile leo ukimlea mtoto vibaya kama kimayai mayai atakuja kuleta shida baadaye. Ndio hiyo Mudi kawalea kimayai, wanavunja viti, adhabu. Mimi sioni kama tu pekee, yani adhabu hata kufungia sio issue. Wangewapa ile mechi ile ya robo ile. Ile ndio wangefungia.
Ile ya pili ile.
Ile ya robo, ile ndio wangeambiwa wasingize mashabiki. Hiyo ndio wangekoma. Lakini sasa hivi washafuzu, kwa hiyo hawana shida. Ndio maana hata viongozi wenyewe wamerelax kwa sababu wanaamini hii haina pressure. Ila hiyo nyingine ndio ilikuwa na pressure, ndio wangehaha kwamba tunatamani mashabiki waje watupe support, lakini imeshindikana. Ila na hizi hela ambazo wameshatoa za tiketi, mimi naomba tu wapunguze kwenye ile nani, kwenye ile adhabu.
Wana mpango wa kuchangishana.
Sasa kwa nini hizi vingilio hivi wasingetumia vingilio vya mechi hii waweze kuvipeleka kwenye adhabu walipe? Yaani hii mechi wangeichangia yote, vitu vyote vijae, wanunue vyote, alafu waipeleke kulipa adhabu. Umeona? Mimi natamani ingekuwa hivyo, ingekuwa vizuri sana kwa sababu wangekuwa wamesaidia timu yao na wachezaji pia wangefurahi kwa sababu tayari tuna ushirikiano na wananchi wetu hivyo. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana kama wangefanya hivyo, ila pia niwape pole kwa sababu kucheza yani neutral ground wanasema, ambao haina mtu, yani kama kimya inaboa kwa sababu hata kwenye TV yenyewe unasikia mpira unapigwa unasikia bu. Huyu sijui nini kocha anaongea hivi hivi, unasikia sasa ile haina vibe pia. Kwa hiyo hata pia wao wanaotuonyesha mpira nao pia kuna changamoto pia watakuwa kidogo inaleta wanaipata, lakini pia sio mbaya kwa sababu ni mechi moja, sio mbaya. Alafu mechi yenyewe haina pressure, wameshafuzu. Kwa hiyo niwape hongera sana kwanza, niwape kwa sababu wamefuzu, hongera zao kwanza. Kwa sababu tunachokitaka ni hicho na tunaendelea kupaisha nchi yetu. Kwa hiyo
Mimi nikushukuru sana, wewe nikutakia kila la heri Jumamosi.
nashukuru sana ndugu yangu. Tukutane kama panapo majaliwa, tutakutana kwa Mkapa.
Inshallah.
Asante.